Bwana Kibongobongo, Motherland 255, kwenye ukurasa wa mbele front page tuna vitu vingi sana leo, na kwa kwanza, by the way, tuko na moja kati ya new couple kutokea hapa town.
Okay.
Hii hapa ni kwanza, guess who are they?
Sijajua.
Okay, ni BADDEST pamoja na Naj.
Eh.
Yeah, BADDEST pamoja na Naj tuko nao leo kwenye refresh.
Wow. Yule si
Wame ex wa Baraka the Prince, Naj.
na walikaa muda mrefu.
Of course.
Okay.
Unajua mapenzi yatabiriki.
Interesting. Ah, bwana we.
Mapenzi yatabiriki, mapenzi kama kubeti tu. Unaweza ukaweka hivi alafu muhindi akakuletea vitu vya ajabu ajabu, lakini so far so good, wako kwenye mahusiano sasa hivi.
Wache. Okay.
Lakini bwana, speaking of wao wawili kuwa kwenye mahusiano, kila mtu anazungumzia katika namna yake. Kuna wengine wanasema kwamba hawa wana kama vile wamekuja kutafuta kiki, au wawili hao wamekuja kutafuta kiki na vitu vingine kama
Okay. Lakini mbona Naji sio mtu wa kiki?
maybe BADDEST, kwa sababu wanaona kama BADDEST ni mtu fulani hivi ambaye kwa sasa hivi amepoa.
Okay.
Unajua ukifuatilia BADDEST ana zile eka, tofauti na kipindi kile utasikia sijui 20 nini, yani alikuwa na eka nyingi.
Okay. Okay.
So walimwengu wanasema bwana, mahusiano yenu basically yametokea kwa sababu mnatafuta kiki.
No, kwa sababu hatuwezi kuposti kila kitu. So simtumie kutrend, right? Mimi nafanya mziki. So yale ni maisha yangu mengine ambayo maisha ya mwanamke ni maisha mengine, so siwezi kuwa na posti kila kitu tunachofanya au vitu vyote ninavyofanya. Huku na post sana music.
Labda mna muda gani mpaka tumeona mmeweka kwenye mitandao? Sio kawaida kwa BADDEST kuona kuweka mahusiano yako kwenye mitandao.
Swali gumu. Okay. Bana, tuna muda kidogo mpaka tumekuja kuweka kwenye mtandao. Tumetumia muda kidogo like kama miezi 8 like.
Miezi 8.
Yeah, baada ya hapo ndo nimepublish, so sijawahi
Kwa kiuhalisia mnaweza kama tayari mna mwaka.
mpaka sasa hivi.
Yeah.
Nice, mwezi ujao tutakuwa tunakamilisha mwaka.
Mwezi ujao.
Yeah.
Bana, hongera. Sasa ni kwa mpito au tutategemea pia na ndoa itakuwepo na nini? Maana ndoa sasa hivi bana ni kama tunavyoona kama za Dulla Makabila.
Hamna muda, wakati ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Yaani kama muda utafika nini, right? Muda sahihi wa kila kitu tuta publish.
Kabisa.
Kwani tufiche? Kenya mwezi
Lakini leo nilitegemea kuonana naye, imekuwaje? Mbona uko mwenyewe leo?
hayupo yule, aishi hapa. Sasa unajua anaishi UK.
UK.
Yeah.
Kwa tutegemee pia mapipa mengi sana sasa hivi ya BADDEST kwenda UK.
Kama kaa Kenya mwezi
Kabisa.
Lakini pia bwana, tukamuuliza ndugu yetu BADDEST as a producer, lakini pia kama msanii, hivi anadhani kwa nini wasanii wengi wa Tanzania hawapati collab za kimataifa? Tunakwama wapi?
Okay.
Tunafeli wapi? Lakini ukiachana na hilo, kama umekuwa ukimfuatilia BADDEST kwa ukaribu sana, especially kwenye nyimbo zake, amekuwa akitaja neno weed. Weed tunafahamu ni mihadarati, umeelewa?
Okay. Yeah, yeah.
Ambapo kisheria hairuhusiwi, na the way ambavyo anaitaja inaonekana kama vile kuna namna ana entertain ama anashawishi pengine watu wachukue weed kama kitu cha kawaida au watumie.
Okay. Okay.
Haogopi, haoni kama inaweza ikamzingua kisheria.
Okay.
Lakini pia kwa kumalizia, anataka mimi nakwambia leo lazima BADDEST atujibu vitu vingi sana.
Yeah, okay.
BADDEST 47.
Eh.
What does 47 means? Inamaanisha nini?
Okay, ina stand for what?
Ina stand for what? Kwa nini 47?
Kwa sababu kama umri 47 bado.
Bado kijana sana. Watu tusikilize mwenyewe atupe majibu.
Sawa.
ni AK-47 gun.
Kabisa.
Yeah.
Hivi katika nyimbo zako unavyosemaga haujawahi mamlaka husika labda kukucheki na nini, labda kuona kama labda una portray kwenye jamii na nini?
Hamna, mimi simaanishi hivyo nikisema hiyo. Namaanisha ni jina langu ambalo ni Bad Weed. So nakatisha tu kwenye bad na sio weed ya kitu hicho. Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Kule tunavyomaanisha sisi.
Sio kabisa. Yeah, sure.
Sawa, bana, mzungumzaji sasa hivi muziki wa BADDEST kutoka mwaka jana tumeenda kubadilika, sasa hivi tuko mwaka 2024.
Yeah, na najitahidi kuwaletea kitu ambacho ni tofauti kidogo, right? Kama unavyoona sikuwahi kuimba ngoma ambayo inahusiana na vitu vya mapenzi, nikatoa kampito, then kama nimetoa benga tena miluzi, so naona nazidi kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Sawa, lakini kwa nini sasa hivi wasanii wengi wa sasa sisi wa Bongo Flava hatuna collab labda kina Burna Boy, kwa sababu tunaona competition ambayo tuna focus nayo, competition ya Afrobeat pamoja na Mapiano. Sioni zile collab nyingi labda na wasanii wa South Africa, au labda nione collab labda na wasanii wa Afrobeat labda kina Burna Boy, wakina Davido, wakina nani. Tunakwama wapi?
Mimi nahisi connection tu.
Hamna sehemu ambayo tunakwama, ni kwamba connection bado haijapatikana. Ikipatikana watu watafanya, na inawezekana kuna wengine wameshafanya nao ila bado hawaja muda wa kuwa publish bado au mangoma. So sio ngumu, inawezekana.
Kabisa. Tuzo ya reggae tutaichukua tena au tutabidi tumpe kijiti mtu mwingine?
Lazima tuchukue mjomba. Lazima tuchukue. Si unajua bado sijaona ile competitor sioni kwenye raga dancehall.
Competitor.
Kwenye dancehall sioni, kwa lazima tutachukua tena na Mauzauza ndo itashiriki.
Mauzauza.
Yeah.
Thanks for your time, my brother. Au vipi eh? I got your back.
Refresh.